Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametilia mkazo onyo lake kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na kusema kiu ya dunia katika matumizi ya nishati ya visukuku ni hatua mbaya ambayo haitamwacha yeyote akiwa salama. Sudi Mnette na mengi zaidi juu ya yale yanayoendelea katika jukwaa la kiuchumi duniani linaloendelea katika mji wa mapumziko wa Davos huko Uswisi.
Pamoja na onyo hilo, lingine lilogusia ni lile la kitisho kinachosababishwa na teknolojia ya akili mnemba, yani AI. Katika ratiba ya Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, kwa Jumatano hii imezongwa na msururu wa vikao na shughuli nyingi katika jukwaa hilo la kila mwaka la kiuchumi duniani. Viongozi wa dunia kama mawaziri wakuu wa Hispania, Malaysia, wasomi na wasimamizi wa biashara walikuwa miongoni mwa wasomi wanaoshughulikia mada kadha kama vile uwezekano wa kukuza uchumi katika maeneo kama China na Urusi na ahadi na hatari za akili mnemba, huku likiwepo swala jipya kutoka Washington la kuanza kwa muhula wa pili wa Rais Donald Trump ulioanza Jumatatu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alishiriki katika kutoa mchango wake katika mikutano yake mbalimbali na hasa alipokutana na viongozi kama vile rais wa Israel Isaac Herzog, mwakilishi wa upinzani wa Ujerumani na rais wa Vietnam Luong Cuong, ikiwa kama sehemu ya jitihada zake za kuhamasisha uungwaji mkono kwa vita vya Ukraine dhidi ya Urusi. Akiwa na watendaji wa sekta ya nishati na teknolojia, Guterres alirejea mojawapo ya takwa lake la mara kwa mara, akihimiza ulimwengu kufanya juhudi zaidi katika kupambana na ongezeko la joto duniani. Kadhalika alionyesha masikitiko yake kwa namna mwaka 2024 ulivyokuwa na joto zaidi kwenye rekodi, na alionya juu ya kupanda kwa kina cha bahari ambacho kinaweza kutatiza shughuli za bandari.
But when it comes to existential threats, nuclear is no longer alone.
Lakini linapokuja suala la vitisho vilivyopo, nyuklia haiko peke yake tena.
Today we face two new and profound threats that demand far more global attention and action
Leo tunakabiliwa na vitisho viwili vipya na vikubwa ambavyo vinahitaji umakini zaidi wa kimataifa na hatua, kwa sababu vinatishia kuvuruga maisha kama tunavyoyafahamu: Mgogoro wa kimazingira na utanuzi usiodhibitiwa wa akili mnemba ambao unaweza kutumika kama nyenzo ya ulaghai.
because they threaten to upend life as we know it. The climate crisis and the ungoverned expansion of artificial intelligence. AI can be used as a tool of deception.
Katika mkutano tofauti na huo wa Guterres, Umoja wa Mataifa umesema hatua ya Donald Trump kuiondoa Marekani katika mkataba wa kimazingira wa Paris haipaswi kupunguza kasi ya ulimwengu kuelekea uwekezaji wa nishati mbadala ambayo mkataba huo ulianzisha. Celeste Saulo ambaye ni mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la hali ya hewa amesema anaamini kuwa nchi nyingi zitaendelea kuelekea katika zingatio la nishati za kutunza mazingira. Alipoingia madarakani rasmi Jumatatu, rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kuiondoa Marekani katika mkataba wa Paris wa mwaka 2015 uliopitishwa na mataifa 195 katika kukabiliana na utoaji wa gesi chafu zinazosababisha athari za kimazingira. Wakosoaji wanaonya kuwa hatua hiyo inadhoofisha ushirikiano wa kimataifa katika kupunguza matumizi ya nishati chafu na inaweza kudhoofisha ahadi za nchi nyingine kwa hatua za kuyalinda mazingira.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bado tuko pamoja katika dunia yetu leo jioni kutoka DW Bonn. Tuandike maoni yako, tutayasoma hapo baadaye, lakini sasa tunaelekea Afrika ambapo jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeapa kuendelea kupambana hadi kulishinda kundi la waasi wa M23 wanaosonga mbele kwenye maeneo kadhaa mashariki mwa nchi hiyo. Kauli ya jeshi hilo imetolewa katika wakati waasi wa M23 ambayo wanaaminika kuungwa mkono na taifa jirani la Rwanda wanatanua udhibiti wa maeneo kwenye wilaya ya Kalehe ndani ya jimbo la Kivu Kusini. Mwandishi wetu wa Bukavu, Mitima De La Chance, ametutumia ripoti ifuatayo.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa jana jioni, msemaji wa jeshi la Congo FARDC Jenerali Sylvain Ekenge ametangaza kwamba waasi wa M23 na jeshi la Rwanda aliosema kuwa ndio washirika wao wanapata hasara kubwa kwa kupoteza wapiganaji na vifaa vyao. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia limetangaza kwamba mapigano dhidi ya wale linalowaita wavamizi yanaendelea kutoka kila upande. Hata hivyo, taarifa hiyo ya jeshi la Kongo imethibitisha kwamba waasi wa M23 wamefanikiwa kuyateka maeneo ya Bweremana katika jimbo la Kivu Kaskazini na Minova huko Kivu Kusini. FARDC imewatolea mwito raia wote wa Kongo kutulia na kuwataka wasikubali kuingiwa na hofu kufuatia habari potofu zinazosambazwa sana na M23 kwenye mitandao ya kijamii. Linasema hatua zote zinatekelezwa ili kuziba njia ya wachokozi na kuleta amani katika eneo la mashariki mwa Kongo.
Ni katika muktadha huo ndipo amewasili hapa Kivu Kusini kamanda wa eneo la tatu la kijeshi Luteni Jenerali Pacifique Masunzu ili kuhimiza askari chini ya uongozi wake. Meja Nelson Mavudisa ni msemaji wa eneo la tatu la kijeshi nchini DRC. Anahakikisha kwamba
Il y a deux agresseurs.
kuna wavamizi wanaojaribu kuendelea kuvamia eneo la taifa letu. Kamanda wa eneo la tatu la ulinzi anakuja kwa kazi ya udhibiti na uongozi wa jeshi, anakuja kuamuru jeshi, na tutahakikisha juhudi zote zinafanyika ili amani na mamlaka ya nchi irejeshwe katika eneo lote la mashariki. Kukamatwa kwa eneo la Minova ndiyo hasa kumezidisha wasiwasi mashariki mwa Kongo. Umuhimu wa eneo hilo ni hasa bandari yake ya kibiashara ambapo mazao mengi ya kilimo hupitia kuelekea miji ya Goma na Bukavu kupitia ziwa Kivu. Na pia eneo hilo lina uwezekano kufikia miji hiyo kwa kutumia barabara, isipokuwa tu siku hizi ambapo barabara kati ya Bukavu na Minova imeharibika tangu mafuriko ya mnamo Mei 2023 kule Bushushu na Nyamukubi wilayani Kalehe. Wakazi wa Kivu Kusini wana mtazamo gani kuhusu hali hii?
Chakula mingi natokaka Minova, tunahuzunika.
Raisi wetu arudi sasa Kongo.
Watusaidie na usalama.
Asasi za kiraia zimefahamisha kwamba watu kadhaa walikimbia mapigano hadi miji na vijiji vingine vinavyochukuliwa kuwa salama na vikosi vya serikali. Zinaeleza masikitiko kwamba hali ya kibinadamu ni mbaya katika baadhi ya vijiji na kwingineko kwamba kulifanyika aina fulani ya msako huko Minova Jumanne asubuhi, zikisema kwamba mara tu walipoingia Minova, M23 walilenga vijana wakishukiwa kuwa ni miongoni mwa wapiganaji wanaojiita Wazalendo. M23 wamefanikiwa kuyateka maeneo ya Bweremana katika jimbo la Kivu Kaskazini na Minova huko Kivu Kusini. FARDC imewatolea mwito raia wote wa Kongo kutulia na kuwataka wasikubali kuingiwa na hofu kufuatia habari potofu zinazosambazwa sana na M23 kwenye mitandao ya kijamii. Linasema hatua zote zinatekelezwa ili kuziba njia ya wachokozi na kuleta amani katika eneo la mashariki mwa Kongo. Ni katika muktadha huo ndipo amewasili hapa Kivu Kusini kamanda wa eneo la tatu la kijeshi Luteni Jenerali Pacifique Masunzu ili kuhimiza askari chini ya uongozi wake. Meja Nelson Mavudisa ni msemaji wa eneo la tatu la kijeshi nchini DRC. Anahakikisha kwamba
Il y a deux agresseurs.
kuna wavamizi wanaojaribu kuendelea kuvamia eneo la taifa letu. Kamanda wa eneo la tatu la ulinzi anakuja kwa kazi ya udhibiti na uongozi wa jeshi, anakuja kuamuru jeshi, na tutahakikisha juhudi zote zinafanyika ili amani na mamlaka ya nchi irejeshwe katika eneo lote la mashariki. Kukamatwa kwa eneo la Minova ndiyo hasa kumezidisha wasiwasi mashariki mwa Kongo. Umuhimu wa eneo hilo ni hasa bandari yake ya kibiashara ambapo mazao mengi ya kilimo hupitia kuelekea miji ya Goma na Bukavu kupitia ziwa Kivu. Na pia eneo hilo lina uwezekano kufikia miji hiyo kwa kutumia barabara, isipokuwa tu siku hizi ambapo barabara kati ya Bukavu na Minova imeharibika tangu mafuriko ya mnamo Mei 2023 kule Bushushu na Nyamukubi wilayani Kalehe. Wakazi wa Kivu Kusini wana mtazamo gani kuhusu hali hii?
Chakula mingi natokaka Minova, tunahuzunika.
Raisi wetu arudi sasa Kongo.
Watusaidie na usalama.
Asasi za kiraia zimefahamisha kwamba watu kadhaa walikimbia mapigano hadi miji na vijiji vingine vinavyochukuliwa kuwa salama na vikosi vya serikali. Zinaeleza masikitiko kwamba hali ya kibinadamu ni mbaya katika baadhi ya vijiji na kwingineko kwamba kulifanyika aina fulani ya msako huko Minova Jumanne asubuhi, zikisema kwamba mara tu walipoingia Minova, M23 walilenga vijana wakishukiwa kuwa ni miongoni mwa wapiganaji wanaojiita Wazalendo. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.